Konde Boy, mjeshi au Nyamwika. Hasa huyo Rick Ross huyo yeye mwenyewe kaongea. Msanii Tanzania ni Harmonize. Umeelewa? Rick Ross mwenyewe kaongea msanii mkubwa Tanzania ni Harmonize na kamtaja. Unaona? Mbona hajatajwa yeye? Unamuona huyu mwamba huyu? Rick Ross, umeona? Yuko kwenye idadi ya wasanii bora Afrika. Tanzania anawakilisha Harmonize. Ngoma ya I Made It imetrend, imefika mpaka Ulaya.
Harmonize, Tanzania. Innoss'B, Congo.
Harmonize from Tanzania ndo msanii anayejulikana, umeelewa? Mbona hajawataja hao wasanii wengi? Hamna wanachoimba mjomba. Sisi Konde Gang, umeelewa? Hatuna mpinzani.
Harmonize mimi nimewahi kukutana naye kwenye Singenge na hadi leo alivyoimba nyimbo hii, yani nampigia makofi sana, yani tena mengi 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 sana.
Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Bwana, mambo yanazidi kuwa mazuri kwa upande wa mwanamuziki Harmonize kupitia ngoma yake ya I Made It. Ni ngoma ambayo inafanya vizuri. Ngoma bwana imevunja rekodi Marekani na mataifa mengine wanazidi kuikubali ngoma ya Harmonize. Nikaona nipite mtaani nizungumze na mashabiki wa Harmonize. Wameonaje ngoma hiyo ya Harmonize kufanya vizuri Marekani ama USA au sio? Kwa hiyo mashabiki watazungumza mambo mengi kweli kweli kwenye PTV Tanzania au sio?
Ngoma imepenya USA, alafu tunatarajia Grammy tunaileta mwaka huu. Grammy tunaileta.
Ah, bwana.
Sasa kama I Made It ndani ya siku mbili viewers milioni 1, wanategemea nini kinatokea?
Siku mbili.
Siku mbili tu. Okay. Viewers milioni 1 imesimama pale na bado wazungu wanaendelea kutiririka. Unajua mziki kuna vitu vitatu. Kuna msanii, mwanamuziki na mlopokaji ku brand yake. Sasa Harmonize ni msanii ambaye anajua kuandika mashairi, umeelewa? Ni msanii ambaye anayefanya vizuri ndani ya Tanzania. Huu ni mwanzo tu, mwezi wa kwanza tumeanza, huu wa pili. Nimekwambia sisi tunakuletea Grammy. Kuna wasanii wakubwa maarufu, yani wakubwa maarufu zaidi ya Bobby Shmurda. Japokuwa Bobby Shmurda ni mkubwa, lakini kuna wakubwa zaidi wanakuja. Tutafunika na Tanzania atajua kwamba Konde Gang Harmonize TZ ni nani. Harmonize ni msanii mkubwa ambaye ana akili nyingi sana kichwani. Hakurupuki. Umeelewa? Hatumii nguvu nyingi kwenye mziki, kusapoti mziki wake kwa nguvu, yeye anaangalia uwezo. Uwezo ndio unamfikisha pale.
Ni uwezo.
Ni uwezo wa hali ya juu. Hao wanempinga Harmonize wanapinga kwa sababu unajua kwenye maisha hakuna kitu, hakuna mtu ambaye anayependwa na wote. Kitendo alichokifanya Harmonize bwana mdogo yule ni kikubwa sana mpaka watu wanachanganyikiwa.
Kuna watu wanachanganyikiwa hapo.
Hawaamini. Kwa hiyo Harmonize hata kama akifanya jambo mzuri wanalikataa hadharani. Kwa sababu kafanya jambo ambalo kila mtu analijua ndani ya hii Afrika. Kachukua msanii bora wa mwaka, lakini kuna watu wanakataa, hata wewe utamkataji. Kwa hiyo wao wanakataa tu, limradi tu wanampinga. Lakini Harmonize ni msanii mkubwa Afrika, Tanzania ni namba moja, hakuna cha nani wala nani. Hao wengine wanatumia nguvu kubwa kubrand muziki wao, hamna chochote. Mwisho wao umefika. Harmonize atakuja kutuletea mambo makubwa sana ndani ya mji huu. Nimekwambia Grammy mwaka huu inaingia. Konde Gang mpaka Chitoholi tunaipeleka.
Jamani, nimesikia huko. Na watu hawajasikia huko.
Watasikia. Kwa sababu uzuri wa sasa hivi unajua dunia ipo kiganjani. Wewe kama utakataa basi kama sisi tunapeleka hivi vitu duniani na watu wanaona na kazi za Harmonize zinaonekana, hazijifichi.
Ni kazi zinaonekana.
Kazi zinaonekana. Harmonize atumii nguvu kubwa, yeye anatumia akili kuandika mashairi na kuupeleka mziki sokoni. Ndo mambo ya Harmonize. Konde Boy, mjeshi au Nyamwika.
Jamaa anaitwa Nyamwika.
Fresh tu.
Na jina lingine anaitwa Adamu.
Adamu afu siko shemeji yetu pale Eva, kawaida tu.
Sasa mwamba anakimbiza huyu.
Kazi zake ndo zinasababisha afike pale na akimbize. Kwa sababu mashabiki waliokuwa nao ni wengi na wanajua mziki na wanampenda kwa sababu ya kazi anazofanya. Kuna wasanii wametoa nyimbo hapa, nyimbo ambazo hata hazieleweki.
Kuna wasanii wameachia ngoma?
Ina maana wewe hujui. Kuna msanii katoa nyimbo inaitwa sijui mapozi sijui nini ndo nini. Tikiti matikiti kudondoka. Tunakula huko Mtwara hayo matikiti hayo. Maana yake nini? Yeah? Yaani ameishiwa tuni, hajui kutunga.
Yule wa Mapozi.
Ila yule alichobarikiwa kwa kuwa ameanza mapema ili game 200 ile anayo, basi ndo kinachombeba, lakini kwenye game sasa hivi hayupo.
Bwana Mapozi kwenye muziki hayupo sasa hivi.
Hayupo kabisa. Kama wewe unaujua mziki, kwanza ufuatilie huo mziki. Umeelewa? Yaani yule pesa alizokuwa nazo amebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kidogo ndo zinambeba. Na ile brand aliyokuwa nayo ndo inambeba. Lakini kwenye mashairi na kuandika hayupo.
Bigi.
Hayupo kabisa. Kama kweli unaujua mziki, hayupo.
Mzee wa nenda kamwambie.
Hamna kitu mjomba. Pale. Wewe unaona sasa hivi anatumia nguvu nyingi sana. Jana akaposti kwamba Rick Ross ameomba collab na yeye. Hivi wewe kitu kama hicho mimi ninajielewa na ninavyomwamini yule mjomba wa sifa. Rick Ross anaweza kumuomba collab yeye? Hasa huyo Rick Ross huyo yeye mwenyewe kaongea. Msanii Tanzania ni Harmonize. Msanii mkubwa Tanzania. Kawataja wasanii wa Afrika ambao wanaifanya vizuri. Tanzania ni Harmonize. Umeelewa? Ngoja nikuangalizie hapa nikuoneshe kabisa, sababu unaweza kuona kama mimi nadanganya. Umeelewa? Rick Ross mwenyewe kaongea msanii mkubwa Tanzania ni Harmonize na kamtaja. Unaona? Mbona hajatajwa yeye? Unamuona huyu mwamba huyu? Rick Ross, umeona? Yuko kwenye idadi ya wasanii bora Afrika. Tanzania anawakilisha Harmonize. Ngoma ya I Made It imetrend, imefika mpaka Ulaya. Harmonize from Tanzania ndo msanii anayejulikana. Umeelewa? Mbona hajawataja hao wasanii wengi? Hamna wanachoimba mjomba. Kuna kitu kimoja. Mziki sasa hivi watu wanaangalia kazi jinsi unavyofanya na jinsi inavyotoboa kimataifa. Umeelewa? I Made It imetoboa kimataifa. Umeelewa? Na inazidi kutoboa. Ni audio tu ndio imetoka. Je, Dubwana linakuja lenyewe video. Kwa hiyo sisi Konde Gang, umeelewa? Hatuna mpinzani kwa sasa hivi. Umeelewa?
Unasema?
Sasa hivi Konde Gang hatuna mpinzani. Bwana mdogo yule kichwa kile kichanga kabisa. Kinatoa madini. Yule mjomba ashaishiwa mashairi. Alikuwa anaimba zamani lakini sasa hivi bwana mdogo anamfunika.
Na yule anko ameishiwa.
Hasa naimba nini?
Mjomba.
Kila ukipita sehemu ni I made it. Kila library mabodaboda sasa hivi wanakuambia hivi huyu ni Mtanzania au kazaliwa Marekani? Sababu anaimba Kiingereza utadhani kazaliwa Ulaya, kumbe mtu katoka tu Toholi hapo. Umeelewa?
Wewe mwamba anapiga mayai tu mzee kama wang'ambo vile. Mwamba anapiga slang.
Wewe acha tu ndugu yangu. Harmonize iko vizuri. Harmonize ni msanii ambaye atakuja kufanya makubwa zaidi ya hayo unayoyaona. Umeelewa? Katoka kwenye lebo ndani ya miaka 2 kawa msanii bora. Ushawahi kusikia kitu kama hicho?
Wengi wamemponda Bob Shmurda kwamba ni rapa ambaye hajulikani Tanzania, Shmurda hajulikani.
Kwa mimi ninejua mziki na ninaifuatilia mziki na niko pamoja na Konde Gang. Umeelewa? Ninayewajua mimi wasanii wawili tu ambaye wanamchukia ni Harmonize, Baba Levo na H Baba. Ndio wanamchukia Harmonize. Kwa sababu zao wao wenyewe. Ngoma imehiti kwenye media inapigwa na sisi tumeona, sisi mashabiki wa Harmonize tunampa big up kwa kazi anayoifanya. Hao wanaekataa wanakataa kwa sababu zao, kwa sababu wanatafuta chakula huo upande wa pili. Kwa hiyo Harmonize kila anachofanya wao wanakiona kibaya kwao. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida kwenye maisha. Lakini Harmonize ile ngoma imetrend na ngoma imetoboa mpaka Rick Ross ngoma kaielewa na akamtaja Harmonize.
Wana mnaonaje ngoma hii ya I Made It ya Harmonize?
Ni ngoma ambayo iko vizuri na Harmonize amejitahidi sana kuimba. Na katika wasanii ambaye ninawakubali wa Tanzania hapa ni Harmonize tu peke yake. Na Harmonize sikuamini kwamba anaweza akafikia hatua hii, kwa sababu Harmonize mimi nimewahi kukutana naye kwenye Singenge na hadi leo alivyoimba nyimbo hii, yani nampigia makofi sana, yani tena mengi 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 sana. Mimi Harmonize nilikutana naye Mikunda, na mwanzo huyo alikuwa anacheza Singenge sana, na mimi nilikuwa mchezaji Singenge maarufu sana. Niliwahi kukutana naye huyu mwamba, na walivyoniambia kwamba Harmonize ni msanii, da, yani mimi nilimsifia sana kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana sana sana. Na hii nyimbo ya juzi iliyopigwa hii amejitahidi kiukweli. Na kama hivi leo tumeona Rick Ross amemsifia kabisa yani Harmonize. Hamna msanii mwingine ambaye aliyomkubali hapa Tanzania, ni Harmonize tu peke yake. Ni kiukweli ametupaisha sisi wa Makonde ambaye tunatoka kusini na tunajivunia sasa hivi kuwa kusini sasa hivi tunaweza.
Eh.
Kusini mnaweza.
Kusini tunaweza na tunamuomba tuwakilishe kabisa, ni kusini asituangushe kabisa.
Nampongeza sana Harmonize. Yaani kiufupi sasa hivi wanakoendea atakuwa msanii wa kidunia, sio Tanzania au Kiafrika.
Unasema?
Anataka kuwa msanii wa kidunia, sio Afrika. Maki huyo jamaa na hatari. Alio audio tu na siku 3. Sipati picha. Kichupa kikitokea cha video itakuwaje? Yani ni hivyo yani.
Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?